Kutokea katika kituo cha daladala Simu 2000 Ubungo Mawasiliano, kuna operation ambayo inaendelea katika maeneo haya. Tumefika Global TV ili kukujuza kile ambacho kinaendelea. Nipo na mheshimiwa ambaye kama unamuona ni mtanashati, amechomekea kabisa. Ni nadra sana kukutana na makonda wa daladala wa aina hii. Habari yako?
Safi brother.
Uko vizuri kabisa?
Niko fresh kabisa bro.
Yeah. Unaweza kwa namna moja au nyingine kwa ufupi kabisa ukawaambia watazamaji wa Global TV ambacho kinaendelea au kilikuwa kikiendelea katika maeneo haya?
Yeah. Bwana, hapa kinachoendelea, tumeamka asubuhi bila kutangaziwa, bila kujua nini kina. Tumefika hapa kituoni tunaambiwa kuna operation ya kukagua suti kwa wafanyakazi wa daladala. Yaani kuanzia viatu, suti ambayo imepauka, imechanika, yaani conductor ambaye umevaa labda suti au dereva hajafunga vifungo, vishikizo, pia wote unakamatwa, unatiwa selo.
Kuna wenzako ambao wakati tunafika walikuwa tayari moja kwa moja wameshakamatwa na polisi, wamewekwa ndani kama ulivyozungumza. Wewe kitu gani ambacho kimekuokoa? Unadhani ni kuchomekea tu au na kitu gani kingine?
Ya hapana, mazingira kwanza kama unavyoyaona, niko safi, suti bado nzima, nimevaa inavyotakiwa, wanavyotaka wao kwa mujibu wa maelezo yao kwamba wanataka tuvae tukiwa hivi. Lakini kutokana na kazi zetu baadhi ya watu hawezi kuvaa hivi. Kutokana na shughuli zetu kama zilivyo, mwenyewe unadhani unafahamu daladala, muda wote ni mkimbize mkimbize. Kwa hiyo hatuwezi kuwa hivi. Leo tumevaa hivi kwa wengine kwa sababu tayari imeshakuwa hii, ndio maana tuko hivi.
Hii imetokea pasipo ninyi kujua kama ingetokea kwa siku ya leo. Je, mliwahi kutarajia tukio kama hili lingeweza kutokea?
Ya hapana, hatujawahi kutangaziwa kama kutakuwa na operation kama hii. Kwa hiyo tumekuja asubuhi tumekuta operation. Sawa, japo ni jukumu letu kuwa safi, lakini watu wengine sio uchafu, ni uniform imechanika, imepauka, uniform imechakaa, pia unaambiwa inatakiwa uniform mpya. Kwa hiyo hatukutarajia kuwa hivi. Kwa mtu ana uniform lakini imepauka, imechanika kidogo hapa, kishikizo kimetoka, pia wote wanakamatwa wanatiwa kule.
Wapo baadhi yao ambao huwa wanavaa nguo tatu tatu, utakuta kavaa suruali nyingine kwa ndani, kavaa na nyingine yake na nyingine kwa juu, kavaa pia vile vile manguo mengi mengi hivi. Hiyo unadhani inajenga picha gani kwa abiria ambao mnakuwa mnawahudumia?
Tabia ya mtu brother. Ile ni tabia ya mtu, haijengi picha nzuri, lakini sio makondakta wote wala sio madereva wote. Hapa unaniona kama nilivyo mimi, na kuna baadhi ya wengi wako kama hivi, ila kuna wachache pia wako hivyo. Kwa hiyo ni tabia ya mtu, sio kwamba watu wanavaa vile. Wengine kama unafuatilia kama wengine kabisa naturally kwamba wao ni wachafu wako hivi, sio kwamba makondakta wote wako hivi.
Ukiwa kama kondakta, tabia zipi au tabia gani za makondakta wenzio ambazo hauzipendi kabisa au fresh nazo na upendi kuziona zikitokea au zikiendelea katika jamii?
Ni vile kama walivyosema, unavaa suruali ya kazi, yani ambayo uniform ya kazi, pale una nguo nyingine umeshusha suruali mpaka mapajani, umetena una shati umelivaa labda nusu, umeshaamka unakwenda kibaruani, shati unabidi ulivae lote ukamilike kama unakwenda kibaruani. Ile tabia ya mtu kwamba unakuta akavaa shati inaning'inia hivi chini tayari, labda mtu ana kiatu kimekatika, labda kavaa huko yebo yebo, ukavaa kanda mbili, ile inakuwa inatushushia heshima sisi wafanyakazi wa daladala.
Na vipi kuhusu matusi?
Nimekwambia hiyo ni tabia ya mtu. Wapo wengine watangazaji kama wewe brother wanavaa heleni, wengine hawapendi heleni. Ile ni tabia ya mtu. Kuna watu wengine naturally kwamba wana tabia mbovu brother. Kwa hiyo wapo abiria wanatutukana, ila kwa sababu wanaonekana makondakta ndio wanarudishia matusi, kwa sababu matusi sio mazuri, yapo haina, lakini mtu anapotukana anaporudishia inakuwa kubwa zaidi. Ila kuna abiria wanatukana matusi. Kwa hiyo naturally kwamba kuna watu wakorofi, sio kwamba ni makondakta ndio wanatukana mara kwa mara.
Hitimisha kwa kutuambia jina lako.
Ya, mimi naitwa Rashidi Ramadhani, ni mfanyakazi wa daladala Gongo la Mboto Mawasiliano na kutokea maeneo ya Ukonga.
Kwa muda gani umekuwa ukifanya kazi hii?
Kama miaka 3 hivi.
Asante na hongera pia.
Asante sana baba.
Na daladala zinazotokea hapa Mawasiliano kuelekea Tegeta Nyuki, na hapa nipo na abiria. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Kuna tukio ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Makondakta ambao hawapo smart au hawajavaa zile suit wamekuwa wamekamatwa na bado wanaendelea kukamatwa. Ukiwa kama abiria unalichukuliaje swala hilo?
Swala hili nalichukulia, hili swala tangia siku nyingi linaeleweka. Lazima makondakta wawe smart na madereva wawe smart, shele na waheshimu abiria zao, na wana abiria ni kama wateja. Unaona bwana? Kwa hili swala leo kufanywa operation huu wa kuhusu masuala usafi kwa wao ni muhimu sana. Kwa sababu hata bwana mheshimiwa ashaelezea masuala ya usafi, tasbini vya gari, kuanzia kondakta, kuanzia dereva, unaona lazima wawe safi na gari iwe safi. Unaona? Na abiria vile vile matakataka wao watupie kwenye tasbini, sio atupe tu nje nje. Hilo swala mheshimiwa ashaongelea Magufuli. Chelewa. Na tatizo kubwa vile vile, sawa bwana Magufuli, Tatizo kubwa la kuongelewa la Bwana Magufuli kwamba tumpe heshima yake yote kuhusu masuala matakataka na masuala ya usafi, sababu hii nchi inatakiwa ipate usafi na usafi ndio muhimu. Na disitoshe vile vile makondakta na madereva waongee na matajiri zao, kama inakuwa hesabu kubwa wapunguziwe hesabu, unaona. Kama labda na matatizo yoyote basi wahusiane na tajiri wao.
Jambo hili la kuvaa mavazi yasiyokuwa smart limekuwa likikuudhi kwa kiasi gani? Kwa ufupi naomba majibu.
Hili limedumu kwa muda mrefu sana, imekuwa kero kwa abiria. Utakuta kondakta kavaa labda mkono mmoja bega au suti michakaa, unaona bwana. Wao watakiwa kama labda gari imeharibika sehemu, wanatakiwa wapate suti zile za emergency, labda maoverall au labda suti kidogo ya dharura, alafu akitoka hapo anakuwa smart tena kwenye mambo yake ya usafi.
Hitimisha kwa kutuambia jina lako.
Jina langu naitwa Faizi Amili hapa.
Asante sana kwa maoni yako.
Okay, mheshimiwa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.